Naam, nimeweza kusogezea ili somo ili uweze kufahamu kwamba mwanamke anapata hamu ya kufanya tendo la ndoa endapo ukiwa unamtomba vizuri. Kuna wanaume wengi imepelekea mpaka kuweza kunyimwa kuma za wake zao kutokana na jinsi ambavyo wanatomba kuma za mke wao vibaya. Kwa ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba kuna staili ya kumtomba mwanamke na mwanamke akawa anatamani au kutosahau uboo kutokana na raha ambayo hatakuwa anaipata. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hakikisha unafuata hizi steps ambazo nitaweza kuzizungumza. Hakikisha kwanza kabisa punguza miemko wakati unamtomba mkeo. Kuna baadhi ya wanaume punde au wanapoona kuma ya mwanamke wao ni kupalamia na kuingiza uboo. Fahamu kabisa unakuwa unamfanya mwanamke kuweza kupata maumivu. Kwa hiyo hali hiyo itapelekea mwanamke kutokuwa na hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo unapomwandaa kwa muda mrefu na ukaingiza uboo, itamfanya mwanamke kuwa na hamu ya uboo kila wakati. Na pia jambo la pili ni kwamba hakikisha unanyonya kuma ya mwanamke ili iweze kutengeneza uteute. Unaponyonya kuma ya mwanamke, hali hiyo inamfanya mwanamke kutengeneza uteute mwingi na pia itamfanya mwanamke kulainika zaidi. Kwa hiyo ni mbinu ambayo ukiitumia itamfanya mwanamke kuwa na hamu wa wakati wote ya kutombwa na uboo wako. Na pia jambo lingine, hakikisha wakati unapokuwa unamtomba mke wako usitombe kama vile unakimbizana. Hapana, tomba taratibu huku unazungusha kiuno, hali hiyo itamfanya mwanamke pia iweze kumpagawisha zaidi na zaidi. Kama unahitaji ushauri au kama unahitaji kupata video za staili za mapenzi ambazo nitaweza kukupatia, basi nitumie ujumbe WhatsApp kwenda namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713728736, utajipatia ujumbe na video.